Haki. Washasema Mangungu ni Yanga, si unanielewa? Simba ukiwa mtu wa haki unaambiwa wewe ni Yanga, si unanielewa? Lakini mimi kitu nachoambia sisi ni Simba, mimi sijawahi kuwa Yanga na sitakuwa Yanga over. Lakini kitu nachoambia tunakuja Yanga kama hivi kufikisha ujumbe wetu kwa viongozi. Mimi naamini interview hiyo wataipata. Yanga wanatunyanyasa, tunaumia, si unanielewa? Haya manyanyaso yanatutesa wenyewe. Mo akitoa bilioni ngapi wenyewe wanafanya vitu vyao, hatujui ni bilioni kweli au ni za mchongo. Watoto watuambie bilioni 7, bilioni 7 kweli. Mashabiki wa Simba wanachomna Mangungu ni kitu kimoja. Kwenye makaratasi Mangungu ndio mwenye Simba, lakini reality Simba ni ya Mo. Mangungu anahisi 51%. Ndio maana analaumiwa kwamba kwa nini hausemi kati wewe ndio mwenyekiti wa Simba, lakini Mangungu kwenye bodi sio mwenyekiti, mwenyekiti ni Mo, na Mo yuko busy na biashara. Mo hakai Tanzania, ndio kiongozi wa Simba, lakini makazi yako Dubai. Utaongoza timu kweli hapo?
Lakini wanasema Mo tayari kashamalizana na wachezaji wa Simba kabla hata ya dabi. Alikuwa tayari kashatoa mpunga wake kuhakikisha wanapata bonasi zao pamoja na mishahara, lakini za ndani mpaka dakika hii wachezaji wanadai.
Kaka, huo ni uongozi ubovu. Sikiliza, wewe kama kiongozi lazima ufuatilie hela unazotoa, lazima ufuatilie timu yako. Lakini ukiambia bilioni 2 hii hapo, uko busy na biashara, timu inakufa ile Simba. Bwana Simba tuungane kuiokoa timu, inakufa. Watu wanapiga hela, wanaendelea na maisha yao. Sio yetu tunapiga kelele kwa sababu labda tuko nje. Lakini ukiambia hey, shida nini? Chukua milioni 20 kaa kimya. Chukua milioni 30 kaa kimya, unaongea nini? Simba ile uongozi ni mbovu. Kabla ya Yanga, ngoja nikupe mfano. Yanga washapitia hadi wakati wa kuchangisha. Shida ilikuwa uongozi. Wananchi kwa kuwa ni wasomi, ni watu wenye akili, wamekaa ndani, wakapiga hesabu, tumekosea wapi? Uongozi. Wakamtafuta kiongozi. Tangu ameingia Engineer Hersi, wachezaji hawadai bonus, hawadai mishahara. Yanga amekuwa bingwa. Na Yanga atachukua ubingwa mara 10 kwa sababu ana kiongozi bora. Engineer Hersi ameiokoa Yanga. Hii furaha ya wananchi ni kwa niaba ya Hersi. Hersi anabeba vikombe vyote, akiingia kwenye msimu anabeba vyote, inatuuma.
Chome, labda hii swala la Simba kula ngamia litawachukua muda gani?
Kaka, itatuuma, lakini kwa sababu wana Simba akili kisoda, watachukulia kwamba ni mitapo ya Yanga. Lakini Yanga anatushtua. Yanga anatamani kwenye ligi dabi iwe ya Simba na Yanga. Simba tusajili, anatushtua, lakini mashabiki na viongozi wamelala, wako bize na biashara. Kwa hiyo Simba inaangamia. Mimi nakwambia kama tutaendelea na huu msimamo, msimu ujao hata nafasi ya tatu hatushiki.
Unahisi kwamba kama Simba wanabadilisha uongozi na wanampata kiongozi kama Engineer Hersi, unahisi kwamba wachezaji gani wasajiliwe ili wenye uwezo gani ili waweze kufanya vizuri na kuchukua kombe msimu ujao?
Kwanza toa neno na hisi. Engineer Hersi ni kiongozi bora. Kwanza ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Ukisema unahisi unamkosea. Engineer Hersi, kama kanuni ingeturuhusu, sio unanielewa?